Kuhusiana na wazazi wake, labda wamelipokeaje hili swala?
Mjomba, wazazi wake huyu. Wazazi wake utakwendaje kichwa kichwa mjomba, wakati sisi ndio tupo katika harakati ya kujificha kwenye subiri mpenzi, mbona ulikuwa
Naam, nilikuwa nazungumzia issue ya wazazi wake binti. Maana wazazi bwana uwaga wakitoka tu na hawa mabinti wadogo wadogo hawa wakitoka na vijana wenzao tu uwaga ni balaa kwa wazazi. Wazazi uwaga wanakuja juu. Je, hizi story sasa hivi zimesambaa sana hapa mtaani. Wazazi wake bila shaka wamepata habari kwamba anatoka na mtu ambaye amemzidi umri. Kwa sababu wamesema na miaka takriban 69. Ni kama mara tatu mara nne ya huyu binti. Wazazi, kuna chochote labda kimekutokea, labda kuna vitisho vya hapa na pale?
Wazazi wake atabaki kuwa wazazi wao, na mke wangu atabaki kuwa mke wangu, na rafiki atabaki kuwa rafiki, na huyu pia rafiki zake atabaki kuwa marafiki zake. Lakini katika mahusiano ya mapenzi hivyo vitu vyote vinakaa pembeni, sio? Umenielewa? Sasa kwa hili aliwezi likasumbua sana, hata mzazi wake akielewa watakuwa namuuliza tumempendea nini, lakini itakuwa ndani ya siri yake huyu. Alichokipenda si atakijua huyu, na alichokipenda mimi sitakijua kwake huyu. Kwa hiyo itabaki katika mabano, yeye atabaki maisha yanakwenda. Hujampa taarifa ataelewa vipi? Kwa sababu naye vipo vingi anavifanya mimi sivielewi, si ndio? Na mimi pia navifanya vingi na yeye havielewi. Kwa hiyo inakuwa ni sawa tu. Yaani mpaka pale itakapofikia hatua ya kusema bwana, hapa pametokea hivi, imekuwa hivi, inatakiwa iwe hivi iwe hivi, anapata taarifa rasmi.
Naam. Kwa kawaida katika mahusiano kunakuwa kuna furaha na huzuni na vitu vingine kama hivyo. Labda ikitokea labda mkagombana wewe na mpenzi wako, ni kipi hasa unakifanya ili mradi tu yeye awe atulie?
Kwa kweli hata kama siku tukikorofishana, ni tukitokea kama kijiugomvi, yani kwa maneno, kwa sababu hatujawahi kushikana kupigana, ila kuna maneno tu yanatokea hapa na pale, alafu baadaye mimi nilikuwa ni mtu mzima, ni mtoto, basi mimi natoka tu moja kwa moja namuita, anaweza akaja. Akishakuja namweka chini, namueleza bwana mkubwa mwenzangu, sikiliza, haya maisha na maisha yanakuwa 1 2 3, au mwenzangu una mtu aliyekuongopea ni mtoto mwenzio, huwa asema hapana, kutokana pale ulikuwa unaniambia hiki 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 kiliniudhi, na hata hivi mpaka usawa huu mimi bado kinaniudhi. Basi mimi nakaa chini namueleza, basi mtu wangu, sio na wasiwasi, kama vipi, hakuna binadamu asiyekuwa na makosa. Kama mimi nimefanya kosa, mimi naomba unisamehe. Sasa pale ndo natoka namchukua mtu wangu au vipi, namweka chini kama hivi, naingia pocket na mkeshi, nenda kajiliwaze. Shamaliza, tumemaliza, maisha yanakwenda. Si ndio inavyokuwa?
Kwa hiyo kwenye ugomvi lazima kidogo uingize mambo ya hela.
Kwenye rupia, kwenye uzio unatia rupia ili mradi maisha yaende. Sijui umenielewa? Na siku zote ndani ya majumba watu wanaweza wakagombana, lakini ugomvi wao ukiingilia kiundani zaidi bila kutia rupia hapawezi pakawa pazuri. Lazima tuputie rupia maisha yaende. Na mimi ndio ninavyofanya, kwa sababu hii si bado gari mpya hii ndogo ndogo, lazima tupo niijaze rupia. Kijaza rupia hapa maisha yanakwenda. Kukata yale ya mwanzo asinikute. Basi ni hayo tu.
Na labda katika mambo kama hayo, labda yakitokea labda ikipitiliza, labda amekataa anataka kuondoka nyumbani, au hataki tena kuwa na wewe, ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Kutokana na yeye mwenyewe keshaamua. Sikishaamua anataka kwenda, namruhusu mwache aende. Siku mbili tatu atakaa, unampigia simu, bwana vipi mdogo nani mtu wangu. Siwezi kumwambia mchumba wangu kwa sababu tunaweka balance kidogo katika mambo fulani, si ndio? Vipi fresh, vipi safi, tunafanyaje? Bana hapa bwana, kinachoendelea huko mimi 1 2 3, kama vipi nirushie rupia kidogo mambo yaende sawa. Basi naingia narusha siku mbili tatu, anasema oh, mimi basi narudi basi huko siku fulani. Basi nakuwa akirudi namngojea stendi, namchukua moja kwa moja siku zile moja kwa moja nakwenda kula bata yetu nusu mbili tatu, tunatulia, ugomvi tunaomaliza, maisha yanakwenda. Ndio tunavyotumia.
Safi sana. Labda una chochote labda cha kuwashauri vijana, maana vijana sasa hivi wanateseka sana katika swala zima la mapenzi, na ndio maana tumeona mpaka wasanii nao pia wanatumia hiyo fursa kuimba nyimbo za mapenzi mapenzi na nini. Sasa hawa vijana ambao wanateseka na mapenzi, wewe ukiwa kama mtu mzima unawashauri nini na wenyewe nao pia waweze kupata nafuu kwa namna moja au nyingine? Yaani ushauri wako wa mapenzi kwa vijana. Ushauri wako wewe wa mapenzi kwa vijana wanaoteseka teseka huko na mapenzi mtaani.
Yeah. Naam. Hawa vijana wanateseka kwa mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu kimoja cha siri sana. Na ndio maana Adam na Hawa walitupwa juu ya mbingu akadondoshiwa chini. Kwa sababu ya nini? Mapenzi. Na mtu mdogo ndo alikuja kuwashawishi shetani. Na kitu mapenzi kwanza usikiendee pupa. Unaweza ukampenda mtu sana sana, wewe ukasema wewe nimempenda kupita maelezo. Anachokihitaji anakipata, anachofanya yote vyote unatimiza, lakini siku hii moja akaja kukuumiza. Sasa basi nawashauri msipende kupenda kama mama zenu wazazi, yaani mpende nusu nusu, alafu mtafute mtu wa kumpenda. Bora mchukue mtu mzima, uchukue mtoto kama huyu, kidogo inakuwa nafuu, hawana vishawishi vingi. Vishawishi vyao biskuti pamoja na vijideladela, vijola jola na nini fresh. Lakini wazee wanataka kila baada ya wiki moja wafumue nywele mara hizi mbili. Ukija kupiga mahesabu kwa mwezi umeshamaliza si chini ya 300,000, 400,000. Sasa uwezo huo uko wapi sasa hivi? Sasa ukiwa na huyo shapiga nywele zake na kwenda kilioni fresh tu, mimi mwenyewe nimempenda hivyo hivyo. Sasa manakshi mengine tena ya kwako haya. Kwa kuwa mambo yanakwenda sawa ndio fresh. Basi ndio hicho tu.
Naam, mtazamaji bwana, tumezungumza na bebe wake, tunaweza kusema hivyo, yani mpenzi wake. Ameelezea jinsi walivyokutana, umri na vitu vingine vingi sana kuhusiana na wao wawili na maisha yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini sasa hivi tumeona ni busara pia kuzungumza, tukapata pia upande wa pili, yani yeye binti naye ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake yeye na mzee wetu pale. So tumeamua tuzungumze naye hapa mawili matatu, naye pia atajielezea kwa upande wake ana umri gani na maisha yake yalivyo kwa ujumla na mahusiano yake yeye na mzee hapa yalikuwaje kuwaje. Mambo vipi?
Poa.
Naam, unaitwa nani na una umri gani?
Naitwa Mary na umri wa miaka 18.
Naam, Mary, labda ungetuelezea kwanza kabisa umemaliza shule mwaka gani?
Nimemaliza shule mwaka jana.
Sawa sawa. Na Mary, wewe mzee wetu hapo umekutana naye, mlikutana kutana vipi yani? Mahusiano yenu yalianzaje anzaje?
Nilikutana naye tu njiani, akani approach na mimi nikamuelewa. Nikaona sio mbaya nikianzisha mahusiano naye.